Ameviweka ndani yako kwa ajili ya hili taifa? Una vitu gani ambavyo Mungu ameviweka ndani yako kwa ajili ya hili kanisa? Una vitu gani ambavyo Mungu ameviweka ndani yako kwa ajili ya huu ulimwengu? Ukishavifahamu, vifanyie kazi, vitakuletea matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo langu la somo hili hasa ni kuangalia ni wakati gani hivi vipawa vinageuka kuwa baraka kwenye maisha yangu. Ni wakati gani? Wakati naitafakari neno hili, Roho Mtakatifu akawa anasema na mimi, ni wakati ule kipawa kinapoanza kuwahudumia wengine. Kipawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kipawa chako kiweze kugeuka kuwa baraka ya maisha yako, ni lazima ufike mahali kipawa chako kitakapoanza kuwahudumia wengine. Wakati ule kikianza kutoa kitu kinachowasaidia wengine, ndio kipawa chako kitageuka kuwa baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kitageuka kuwa baraka wakati kinapoanza kuongeza thamani ya maisha ya watu wengine. Wakati kinapoleta utatuzi wa shida za watu wengine, hapo ndipo kinageuka kuwa baraka. Kinageuka kuwa baraka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Naandika nikasema, watu wengi katika maisha yao vipawa vyao vimeishia kwenye level ya kufurahisha wengine, ya kufurahisha. Yaani vimeishia kwenye level ya entertainment. Umeelewa? Entertainment. Mtu wa Mungu amempa kipawa kinachotosheleza kuleta mabadiliko, kuongeza thamani ya maisha ya watu, lakini yeye kipawa chake kimeishia kwenye entertainment. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipawa chako kikiishia kwenye entertainment, baraka yake ni kidogo mno. Maana kinafurahisha watu tu, si ndio? Kama wewe ni mwimbaji, ukiimba watu wakaishia kufurahi peke yake, baraka yake ni ndogo sana. Baraka yake ni ndogo sana. Lakini utakapoimba mpaka watu wapate majibu ya maisha yao, ya maswali yao, hapo ndio baraka kinageuka kuwa baraka kubwa, kinageuka kuwa maisha. Kama wewe ni mhubiri wa Injili, kama unahubiri watu wanafurahia mahubiri yako, lakini maisha ya watu ambao unawahubiria hayabadiliki, hakuna mguso wowote katika maisha yao, mguso wa kimungu, hakuna kitu kinachosababisha watu wabadilike maisha yao, baraka yake itakuwa ni ndogo sana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka kubarikiwa kwenye kipawa chako, unataka kumwona Mungu, unataka kuiona baraka ya Mungu kwenye kipawa chako, kipawa chako kivuke level ya entertainment, kivuke. Utakapovuka kwenye level ya entertainment, basi baraka yake ni kubwa, baraka yake ni kubwa, baraka yake ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi tunaishia hapa kwenye entertainment, kwenye level ya kufurahisha wengine. Lakini kama tunataka kumwona Mungu, kama tunataka kuiona neema ya Mungu, kama tunataka vipawa vyetu viwe baraka, lazima tutoke kwenye level ya entertainment. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tunataka hili kanisa litafutwe na watu, lazima tuvuke kwenye level ya entertainment, kufurahisha watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unataka watu watoke Moshi kuja kukutafuta hapa, utoke kwenye level ya entertainment. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wengi tuko Kwenye level hiyo, tuko kwenye level hiyo, kwenye level hiyo watu wanaishia. Mchungaji Ngeleja mafundisho mazuri, lakini nini kinatokea kwenye maisha? Nini mafundisho haya yanasababisha kwenye maisha yako? Kama una kipawa chochote cha Mungu, unataka kipawa hiki kinitoe kwenye maisha, kipawa hiki kilete baraka ya familia yangu, kipawa hiki kilete baraka ya nchi yangu, lazima utoke kwenye level ya entertainment, level ya kufurahisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Taka kanisa hili lijae, lazima tutoke kwenye level ya kuambiwa tu hapo kanisa la Mwangaza wako organized, wanaimba kwa utaratibu, ibada zao zinaisha kwa muda. Lazima tutoke hapo twende ngazi nyingine ambayo watu wakiingia waondoke wakiwa na majibu. Mtu aingia akiwa na magonjwa yake, magonjwa yake yamwache. Mtu aje akiwa na ndoa yake ambayo ndoa haiendi, aingie mahali hapa, ndoa yake inyoke. Mtu aje na watoto, watoto wake wanavuta bangi, lakini atoke hapa watoto wake wamebadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo tutakapofika hapo, huna haja ya kujitangaza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mama mmoja ambaye huwa anafuatilia habari zake, anaitwa Kathryn Kuhlman. Catherine anasema Yesu hahitaji matangazo. Yesu hahitaji matangazo. Ibada ambazo alikuwa anaziendesha yeye, watu walikuwa wanaanza safari saa 10 za usiku. 10 za usiku. Saa 10 za usiku unakuta watu wanasubiria kuwa huko Ulaya, na wakati ule ulikuwa ni wakati wa snow, wakati wa barafu. Kwa hiyo watu wanapigwa baridi pana. Anasema ukifika saa 11 hautaweza kuingia, maana watu wamejaa. Kwa nini watu walijaa? Ni kwa sababu alikuwa ametoka kwenye level ya entertainment. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama tunataka kumuona Bwana katika maisha yetu, ndio ujumbe. Kama tunataka kuliona kanisa hili linakuwa, kama tunataka kufika ngazi ambayo tunataka ifike, kama tunataka watu wajae mpaka kule juu, ni lazima kila mmoja awe na uchungu kwenye huduma yake, kwenye kazi yake, kwenye kipawa chake cha kuona kwamba mimi nitoke kwenye level ya kufanya kitu kinaishia kusifiwa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani natakiwa moyo wako uwe umelenga kwamba nifanye kitu katika huduma hii mpaka kilete mabadiliko kwenye maisha ya watoto, mpaka kilete mabadiliko kwenye maisha ya vijana, mpaka kilete mabadiliko kwenye maisha ya wazee, mpaka kilete mabadiliko kwenye mji mnaokaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hapo ndio penye baraka hasa ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, hapo ndio penye baraka ya Bwana. Hapo ndio penye baraka ya kweli. Hapo ndio penye kutoka kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakapofika kwenye level, hata kama una ujuzi, hata kama una ujuzi, hata kama una ujuzi, ujuzi wako kama unataka uipate ile baraka kamili ya ujuzi wako, fanya a difference. Yaani unafanya kitu kutokana na ujuzi wako mpaka unasababisha mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama una taaluma, Bwana Yesu asifiwe sana. Taaluma yako uliyo nayo kama itaanza kusababisha mabadiliko kwenye kampuni yako, baraka ndio itakapokuja. Ni wakati gani kipawa chako kinageuka kuwa Ni wakati utakapofanya, utakaposababisha mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Eneo lolote lile, eneo lolote lile, liwe kwenye elimu, elimu yako kama inatakiwa ibadilike iwe baraka, cheti chako kinataka kibadilike kiwe baraka kwenye maisha yako, lazima umake a difference, lazima ulete mabadiliko, lazima usababishe matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukishafika hapo, huna haja ya kushindana na mtu, huna haja ya kushindana na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka ujulikane kwenye kanisa hili, make a difference. Basi huna haja ya kushindana na mtu, huna haja ya kumpaka mtu matope, huna haja, huna haja. Just make a difference. Basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kokote utakapokwenda, kokote utakapokwenda, hili neno linafiti, wala sio kwenye vipawa tu, hata kwenye taaluma yako, hata kwenye kazi zako, kazi zako zitakapobadilisha. Katika hii dunia kuna mtu mmoja, yeye alikuwa mpiga picha tu kama rafiki yangu Daniel, piga picha tu, alishawahi kupiga picha ya tai, ya tai na mtoto ambaye alikuwa kwenye hali ya kufa, amekonda wakati ule wa njaa maeneo ya Ethiopia kule. Akapiga ile picha, maana yule mtoto alikuwa bado anafurukuta, tai anataka kumla, lakini anahema, anajaribu, analia. Kwa hiyo tai anarudi nyuma. Kwa hiyo tai akawa anamsubiria afe ili amle. Yule mtoto alikuwa amebaki skeleton. Akapiga ile picha. Ile picha ilisababisha matokeo. Picha ile ilisababisha misaada kupelekwa ile sehemu ambapo watu walikuwa wanakufa na njaa. Maana baada ya kupiga ile picha alipiga na picha zingine kuonyesha jinsi watu walivyokonda, hawana vyakula. Kwa hiyo dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi yako unataka ilete baraka kamili, make a difference. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio baraka. Ni wakati gani kipawa kitakuwa baraka, kitakuwa baraka katika maisha yangu? Nilie na Mungu, nikazane na Mungu mpaka nisababishe tofauti, nisababishe matokeo katika eneo langu la kazi, nisababishe matokeo.